Nilikuwa naangalia hapa kwenye TV za Kenya actually, nimekutana na hii video ya Mheshimiwa Jaguar. Jaguar ni msanii kutoka Kenya, lakini pia ni mwanasiasa kutoka pale nchini Kenya. Na nafikiri hili swala la wasanii kujiachia sio kwa nchini kwetu tu Tanzania, mpaka nafikiri ni nchi nyingi sana. Kenya pia wana hilo swala, na nimeona Jaguar na yeye anazungumzia kwamba yeye hajawahi kunywa pombe. So yeye ametoa kauli yake kwamba wasanii wenye matumizi ya pombe kupita kiasi wakipata matatizo ya afya na kutaka watu wachange pesa kwa ajili ya matatizo yao walionayo, yeye hatochanga kwa sababu as msanii unatakiwa kujua kwamba pombe ni hatari kwa afya yako. Usijiendekeze na mipombe wakati unajua kabisa pesa ya kumudu hayo mapombe hauna. So itafika stage ushazoea, ukienda kwenye show unataka wakuandalie champagne, unataka wakuandalie pombe za gharama. Siku ukikosa hizo pombe utakunywa pombe za kawaida, local beers, I mean local hizo nini alcohol. Alafu utakuja kupata matatizo. Na kama ikitokea siku umepata matatizo eti waitishe kukuchangia, yeye hatochanga kwa sababu utakuwa kama umetaka mwenyewe. So nimeona hii video yake anasema sijawahi kuweka pombe kwenye mdomo wangu, sijawahi vuta sigara, hata bangi sijawahi, sitachanga kwa mtu yeyote ambaye anapuuza. Na hasemi tu kwa watu ambao wameharibikiwa sasa hivi, kwa walioharibikiwa sasa hivi hazungumzi, anasema hata hao walio kwenye trend huko number 1 wanatakiwa wawe aware kwamba pombe ni kitu hatari, sio wanaoendekeza mipombe mipombe alafu siku wamepata matatizo wanakuja kuchangisha watu. Yeye hatochanga kwa sababu yeye mwenyewe yuko careful kweli kweli na afya yake. Msikilize hapa Jaguar, alafu niambie nini ambacho kinapita kwenye kichwa chako. Usisahau mimi niko zangu na Mtashi Motors. Yeah, wao ndo wananipa nguvu kubwa na ya kutosha. So yo yo, bye bye.
Mimi sijai weka pombe kwa mdomo yangu. Mimi sijai kavuta sigara. Mimi sijai kavuta bangi. Kwa hivyo mimi nahakikisha na ninaambia wasanii, wakati unaingia kwa usanii, ukiitwa kwa show ati useme uwekewe champagne 10, uwekewe nini, kuna wakati utakosa na utakunywa chrome. Sasa mimi nataka niwaambie, wachana na Bulldogs mwenye unasema ameumia. Mimi nawaambia wale wako sahi, hata wale wako number 1. Usipojipanga usikuje kutuambia tukuchangie. Juu mimi sitachanga.